Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na sare katika michezo ya Dar es Salaam Young Africans na Namungo FC imeendelea kutamalaki katika michezo yao mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo leo tena wameweza kutoka sare ya goli 1-1. Mchezo ulikuwa ni wa kasi kweli kweli, ulikuwa wa kuvutia, ambapo kipindi cha kwanza ilishuhudiwa Namungo FC wakikosa magoli mawili ya wazi, huku Dar es Salaam Young Africans wakishindwa kuipenya ngome ya Namungo FC. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Dar es Salaam Young Africans 0 na Namungo FC 0 katika uwanja wa Ilulu huko mkoani Lindi. Kipindi cha pili Namungo FC ndio alikuwa wa kwanza kupata goli mnamo dakika 53 kipindi cha pili hicho, na Dar es Salaam Young Africans mnamo dakika 79 waliweza kupata penati baada ya Feitoto kuchezewa faulo katika eneo la 18 la Namungo FC na mwamuzi kuamuru upigwe mkwaju wa penati ambao uliweza kuzua mzozo mkubwa kweli kweli na kupelekea mchezaji mmoja wa Namungo FC kutolewa kwa kadi nyekundu, ambapo wengi wameona kuwa penati hiyo ilikuwa si sahihi na wengi wakitumia maneno ya kimjini kuwa ilikuwa ni penati ya mchongo. Hadi mchezo unakamilika, basi magoli ilikuwa ni 1-1, Yanga na Namungo FC wakigawana pointi kama kawaida yao katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Dar es Salaam Young Africans sasa wamefikisha pointi 16 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiendelea kukaa pale kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.